Sma, umezungumza vizuri sana, lakini kuna hili kabla sijama kwenye swali langu jingine. Unajua uchambuzi wako unanifurahishaga sana wakati mwingine, Sma. NATO ile na Ulaya kwa ujumla kwenye hii vita na Marekani amekuwa ni kama kitu kimoja, lakini this time kuna kama mpingano fulani upo. Spain wamekataa kushiriki. German pia na wenyewe wamekaa mguu kushoto mguu kulia, ambaye yuko front ni Mwingereza tu. Hii fear hii kutoka kwa NATO na nchi zake mle ndani inatokana na nini hasa, Sma?
Nimesema na ninarudia na muda umetoa majibu. Marekani hajawahi kupigana na peer to peer o near peer. Hajawahi kupigana na mtu ambaye wamelingana nguvu, sawa, au angalau wamelingana, sio kwamba wako level moja, lakini wamekaribiana. Hajawahi. Cha kwanza, Marekani hajawahi kupigana man alone, yeye kama yeye. Siku zote waga anakusanya washikaji wake. Kwa Gaddafi same thing.
Tuondoke.
Kwa kumtoa Saddam alikusanya nchi 36. Afghanistan coalition hivyo hivyo. Naomba nikuulize sehemu ambayo Marekani aliingia man alone na sehemu ambazo alithubutu kuingia man alone kala kichapo. Vietnam kaenda kala kichapo, kasepa, kaingia North South Korea kaenda kala kichapo, kakimbia, kaondoka, kajifunza haingii peke yake. Kwa hiyo hata huku Irani ni nchi inapigana na nchi ambazo tunaaminishwa ni masuperpower, ambazo tumeaminishwa Marekani na Israeli, lakini wanapigana na huyu mmoja, alafu Irani kakinukisha kambi zote zile na anawapelekea moto kule, sawa. Sasa hizi nchi zingine zimeuona huu moto, hawautaki huu moto, umeona?
Hivi makombora yake yanaweza kafika kule kumbe na Eh?
Bro. Ana makombora ambayo mengine hajayatoa ambayo yanaweza yakafika, na ninaamini akihitaji ya masafa marefu
Eti, eh? yafike pale Europa.
Mchina atampa, Mrusi atampa, kwa sababu Sio mbali.
Hapa sana pale.
Mchina tayari ameshampa supersonic anti-ship missiles ambazo anazo, ndo maana nani Marekani kakimbiza zile aircraft carrier zake, umeelewa? Yes. Kwa hiyo huu moto wanauona, wana huu hatutaki.
Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika "niunge channel", utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, siyo ya WhatsApp, siyo ya kawaida. Social media zote natumia DJ Sma 255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.